Lakini tunasema ndo tunawahusia. Tunawahusia vijana wetu wa Kiislamu wajitahidi sana kuoa, kwa sababu ukioa ndo unapata uhalali wa kumiliki watoto. Kisheria hata ukiwa na mali ya namna gani hawaruhusiwi kukurithi maadamu wamewazaa nje ya ndoa. Labda we mwenyewe tu kwa huruma yako, kwa sababu unakumbuka ulichokifanya kibaya, basi umpatie hali ya kuwa wewe uko hai, umpatie yule mtoto kitu. Lakini ukifa, watu wakifata sheria ya Uislamu wale hawapati kitu. Uislamu ni ndoa.
Sasa nimekuuliza hilo kutokana na tunafahamu Diamond Platnumz ni moja kati ya star ambaye amezaa na wanawake tofauti tofauti. Ana mke na Zari, ana watoto na Zari, ana watoto pamoja na Tanasha Kenya, lakini pia Tanzania alizaa na Hamisa Mobetto. So hawa watoto jukumu la kuwakutanisha, kuwafanya wawe pamoja ni jukumu la baba, si ndio? Ehe. Sasa juzi kati Zari aliulizwa swali kuhusiana na mtoto wake kukutanishwa na mtoto wa Hamisa Mobetto, akasema hilo sio jukumu lake, ni jukumu la baba. Hii imekaaje katika sheria ya dini?
Kama nilivyokuambia, yani Uislamu ndio unampa mtu mtoto kwa ndoa. Kwa hiyo kama wao yani huyo anasema hivyo, anasema hivyo kwa sababu anajua Uislamu unasemaje. Huyo anasema kama ni haki ya baba kuwakutanisha watoto wake wa mama huyu na mama huyu. Hiyo kisheria ndo iko hivyo. Yani baba ndo mwenye kuwatambulisha wale watoto, mjue huyu ni ndugu yenu hivi na hivi hivi na hivi. Lakini tunasema ndo tunawahusia. Tunawahusia vijana wetu wa Kiislamu wajitahidi sana kuoa, kwa sababu ukioa ndo unapata uhalali wa kumiliki watoto. Kisheria hata ukiwa na mali ya namna gani hawaruhusiwi kukurithi maadamu wamewazaa nje ya ndoa. Labda we mwenyewe tu kwa huruma yako, kwa sababu unakumbuka ulichokifanya kibaya, basi umpatie hali ya kuwa wewe uko hai, umpatie yule mtoto kitu. Lakini ukifa, watu wakifata sheria ya Uislamu wale hawapati kitu. Naam.
So kisheria ya dini tunaweza tukasema kwamba kwa mfano kama Diamond na watoto wake wale wote wakina Tiffah, wakina nani, Diamond atakapofariki hawana haki ya kumiliki kisheria ya dini ya Kiislamu mpaka labda hivi yuko hai akaamua kuwaandikia.
Sheria. Naam.
Okay.
Naam.
So unatoa usia gani sasa kwa vijana wa Kiislamu ambao tunafahamu watu wengi sana wamezaa nje ya ndoa na bado wengine wamekuwa wakiendelea kuzaa nje ya ndoa?
Wallahi mimi nawahusia kuoa tu. Kuoa sio fashion. Kuoa ni dini.
Sasa.
Ni utaratibu kabisa wa kidini. Yani ili uwe na amani na kizazi chako, oa tu, uzae ndani ya ndoa.
Sasa. Sasa.
Ukizaa ndani ya ndoa utakuwa na amani yani kidini. Sawa sawa na yani pesa mbili tatu unazo, alafu unajisikia kuwa na mwanamke. Kama unajisikia kuwa na mwanamke, bora uwe naye wa halali, kwa sababu huwezi jua kitakachotokea.
Sasa.
Katika mapenzi yenu Mwenyezi Mungu anaweza kuleta rehema, ukajisikia umempachika ujauzito. Sasa usipachike watu ujauzito bila ya kuwaoa.
Sasa.
Hao watoto hata kama sio duniani, siku ya Kiyama wanaweza kukushtaki, huyu alituleta nje ya ndoa.
Sasa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka Umati wake, ummati Muhammad, uzaliwe kwa halali, ili yeye apate kujifaharisha kwenye nyimati za mitume wengine siku ya Kiyama.
Sasa kwamba umma wangu mimi ulikuwa ni umma bora.
Mwingi tena umezaliwa kwa halali.
Sasa.
Lakini hivi tunavyozaa zaa tu bila ya kuoa, kwa kweli tunamhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku ya Kiyama atahuzunika zaidi.
Sasa.
Tukitaka tumpe furaha yeye, basi tufanye hivyo.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nawahusia vijana wote wa Kiislamu wajitahidi sana kuoa sana kwa wingi, hasa hata mwezi mtukufu wa Ramadhani wao wetu.
Okay.
Kwanza inapunguza mambo mengi swaumu. Yani unaweza kufunga ndoa mchana au usiku, lakini hakuna mambo mengi.
Sasa.
Ukifunga ndoa mchana hakuna juisi wala soda. Hakuna chai wala uji.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nawapongeza wale wanaooa mwezi wa Ramadhani.
Sasa.
Wanapunguza mambo mengi. Kwanza ibilisi wamefungwa, mashetani. Mwezi wa Ramadhani si unajua kama mashetani wa kijini wanafungwa. Kwa hiyo mashetani wakifungwa huwezi kusikia mziki wala taarabu.
Kimya.
Mashaitani wa kijini wanafungwa. Kwa hiyo uzuri kuoa mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana kunakuwa hakuna mambo mengi.
Sawa.
Na
Naomba nimalizie na hili. Kwa unavyosema kwamba vijana waoe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hili swali ni la muhimu sana ambalo nilikuwa pengine naondoka bila kuuliza. Kwenye kujamiana, kufanya tendo la ndoa kwa Waislamu, hasa hasa kwa watu ambao wako kwenye ndoa sasa. Wanatakiwa waingiliane muda gani na muda gani ambaye hawatakiwi kuingiliana?
ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanatakiwa mke na mume wafanye tendo la ndoa siku zote wakiweza, lakini usiku.
Yes, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa.
Yani ukishamaliza kufutari tu, yani kufungua kinywa pale, wewe uko huru. Unaweza kumhudumia mke wako na yeye anaweza kukuhudumia. Tena Mungu katumia lugha nzuri, uhilla lakum. Sikiliza vizuri haya maneno, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Mmehalalishiwa nyewe Waislamu kutenda tendo la ndoa na wake zenu, kwani wao ni nguo zenu na nyinyi ni nguo zao.
Sasa.
Unaona, yani stara ya mume iko kwa na stara ya mke iko kwa.
Mke wake.
Sio kama wanavyosema watu wengine, bwana nakuomba dadangu mstiri.
Sasa.
Bora useme mstiriane na dada. Yani huyo mtu anataka awe shemeji yake, ndo anamwambia bro, naomba mstiri dada yangu.
Sasa.
Hapana, naomba mstiriane wewe na dada yangu, kwa sababu kila mmoja ana shida na mwenzie katika wale.
Sasa. Sasa.
Ndio maana Mungu akatumia lugha hii ya heshima kabisa, akatupa heshima sisi, akasema hunna libasul lakum, wao ni kama nguo zenu, wa antum libasul lahunna, na nyinyi ni nguo zao. Yani stara ya mke iko kwa mume na stara ya mume iko kwa mke.
Sawa.
Yani kila mmoja na mahitaji na mwenzie.
Sasa.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hapana kufanya kiburi hapa wanaume kwamba nakustiri na wewe umestiriwa hivyo hivyo. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Sasa nao ambao wataingiliana katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, inakuwaje na wanatakiwa wafanye nini mradi kuweza
Hilo ni kosa kubwa sana kisheria, na kosa hilo Mwenyezi Mungu kaliwekea adhabu. Anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo au awalishe maskini 60.
Okay. Watakaofanya mapenzi katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tena mtu na mkewe.
Sasa.
Ufunge mfululizo siku 60 au walishe maskini 60. Hiyo ni adhabu Mungu kaiweka, kwa sababu hilo ni kosa kubwa.
Sasa.
Kosa kubwa kabisa. Mmehalalishiwa usiku,
Na usiku pale mwisho saa ngapi?
yani kuanzia pale linapozama jua tu Yani kuanzia pale unapofuturu tu. Kama una uwezo hata kumfuturu mkeo inafaa. Yani baada ya kufuturu maji, baada ya kunywa maji tu, wewe nenda kamfuturu tu mkeo.
Kwanza tende. Sasa.
Kama unaweza.
Okay.
Kwa hiyo ukishaanza hapo baada ya kufuturu unaweza kutumia tu mpaka wakati ule ambao tunaambiwa sasa ndo tunaanza kufunga. Yani kwa mfano saa 11. Saa 11 ndo mwisho wa kula daku. Saa 11 wametoa ratiba mashekhe. Wametoa ratiba saa 11 na dakika 13 kitu kama hivi. Dakika 12 13. Kwa hiyo ikifika wakati ule ndo una stop kila kitu.
Sasa.
Isipokuwa kutenda tendo la ndoa mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana na mkeo ni makosa makubwa, ni kosa kubwa katika makosa makubwa, tena kosa ambalo Mungu kaweka sheria ufunge miezi miwili mfululizo bila kukosa hata siku moja.